Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 45 kwa jina Leonida Namayemba, mfanyikazi wa nyumbani wa Waziri Mkuu Raila Odinga huko Karen, alipatikana na wafanyikazi wenza akiwa amefariki katika chumba chake usiku wa kuamkia leo. Kamishna wa polisi Mathew Iteere akisema kuwa uchunguzi wa hapo awali umeonyesha kuwa huenda mwanamke huyo alifariki kutokana na gesi ya carbon monoxide iliyotokana na jiko la makaa lililokuwa nyumbani mwake. Ikidaiwa kuwa mwanamke huyo alitoa jiko hilo nje baada ya hewa hiyo kumzidia na kurejea chumbani kulala, asijue chumba kizima ambacho madirisha yake yalikuwa yamefungwa kilikuwa kimejaa hewa hiyo ya carbon monoxide.
How are you? Kuja bwana
Kupatikana kwa mwili wa marehemu kulitokana na juhudi za wafanyikazi wenza kuvunja chumba cha mwanamke huyo kabla ya polisi kupeleka mwili huo katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Nairobi. Hata hivyo, polisi wanadai kuwa uchunguzi bado unaendelea.
Nani amekwambia hii maneno? Wewe kila mahali.
Hii sio mara ya kwanza kwa visa kama hivi kutokea, wengi wasijua athari za hewa ya carbon monoxide inayotokana na kuchoma makaa. Watu wakishauriwa kutotumia makaa ndani ya chumba kisichokuwa na mwanya wa kutosha wa kuingiza hewa safi kama vile mlango na madirisha. Esther Kahumbi, KTN Leo.